Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Wananchi katika kaunti ya Trans-Nzoia yake Gavana George Natembeya waliweza kuandamana wakimlaumu Raila Odinga, huku wakitisha kwamba watahama kutoka kwa chama cha ODM na wataacha kupea chama cha ODM mkono. Vilevile wapenzi watazamaji, maandamano haya ya Trans-Nzoia ya kupinga na kumkashifu Raila Odinga yanakuja siku chache baada ya Raila Odinga kuweza kupigiwa kelele katika kaunti ya Kisii.
ODM sisi tunaona ni kama wanataka kutuchezea. Na sisi tunaambia leo ODM na tunaambia Raila. Raila na wewe na vibaraka zako wale kutoka Nyanza. Is better kama nyinyi mnaona mtaki wa Kenya wengine kwa hii broad based government, is better nyinyi mtoe ODM hapa Trans-Nzoia muende nayo. Kwa sababu mbona sisi tunasema mchukue hiyo ODM muende nayo. Leo huyu kijana hapa Trans-Nzoia, huyu mheshimiwa wetu anaitwa On Caleb, huyu kijana ndiye amepigania ODM Trans-Nzoia. Unadhani kupata mbunge mmoja kwa hii county ni rahisi?
Umepata kwa handshake. Mambo ya handshake umepata huko hivyo. Sasa unataka kutupa mbunge wetu kando. Hatuwezi kubali. Hatukubali hiyo. Kijana baba sisi amesimama na wewe. Wakati baba ulikuwa unakuja Trans-Nzoia, amesimama na wewe kwa kila kitu. Mpaka alikuwa anatupanga sisi. Tusimame na wewe baba.
Baba, hii Trans-Nzoia hakuna mtu amesimamisha ODM kama Caleb Amisi. Na bila Caleb Amisi hakuna ODM Trans-Nzoia. Na tunataka kusema hivi baba, wakati ulikuwa unagawa mikate, mbona ulisahau Caleb Amisi? Tunataka kukuambia hivi, kumbuka Kijana Power, maana hata hii Trans-Nzoia ODM imesimama kwa sababu ya Kijana Power. Na kama kuna siku baba utapea Caleb Amisi kitu, hata sisi tutanawa.
Kijana Power ni kijana ODM. Nenda ameleta ODM hii Trans-Nzoia. Baba wewe umetusahau sisi. Umekuwa kwa serikali ya Moi, umekuwa kwa serikali ya Kibaki, umekuwa kwa serikali ya Kasongo, na umeingia kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Na mimi nasema hivi baba, bila Caleb ODM hapa Trans-Nzoia hakuna.
Maandamano hayo yameanza kushuhudiwa kwenye sehemu ambazo Raila Odinga amekuwa akipokea uungwaji mkono kwa takriban ya miaka 20 na kwa sababu Western ni ngome ya Raila, Kisii imekuwa ngome ya Raila, lakini ukiweza kuona hizi sehemu zote zimeanza kupingana na Raila Odinga. Unahisi ni kwa nini wananchi wa kaunti ya Trans-Nzoia pamoja na wananchi wa constituency ya Saboti walikuwa wanaandamana? Kama wewe ni mgeni, please relax, nikueleze kwa undani ndipo uweze kuelewa. Kwanza kabisa, kitu ambacho unapaswa kuweza kukijua, maandamano haya ambayo yaliweza kuandaliwa yalikuwa ni maandamano ya kuonyesha kwamba wanamuunga mkono mheshimiwa wa constituency ya Saboti Caleb Amisi. Na umeweza kusikia wakiandamana wakisema kwamba no Caleb, No ODM in Saboti, also in Trans-Nzoia County. Wananchi hao wanasema kwamba Caleb Amisi amekuwa akipigania chama cha ODM eneo la Trans-Nzoia na ameweza kuhakikisha kwamba chama cha ODM chake Raila Odinga kinaimarika katika kaunti ya Trans-Nzoia. Mbona unahisi wanaanza kuandamana wakipingana na Raila Odinga? Number one, wanasema kwamba Mheshimiwa Caleb Amisi aliweza kukosewa. Kwa nini? Aliweza kuondolewa kwenye uwenyekiti wa Public Accounts Committee. Tangia hapo nyuma, Caleb Amisi alikuwa anashikilia cheo cha Public Accounts Committee na Public Investment Committee on Social Service Administration and Agriculture, na akaweza kuondolewa kwenye huo wenyekiti akachukuliwa kuwa naibu mwenyekiti. That is like demotion. Unatolewa kuwa principal, unapelekwa kuwa deputy principal. Mwenye aliweza kuchukua nafasi hiyo kuwa mwenyekiti wa Public Investment Committee ni Honorable Emmanuel Wangwe wa Navakholo, wanaita Navakholo ama Navakholo. Alafu Caleb Amisi wa Saboti akawa mwenyekiti ama naibu mwenyekiti. So cha msingi hapa ambacho unapaswa kuweza kukijua ambacho kimeweza kufanya wanasaboti pamoja na Trans-Nzoia wanaandamana ni kwa sababu Caleb Amisi aliweza kushushwa cheo ndani ya bunge la kitaifa, na wanahisi kwamba chama cha ODM kiliweza kuchangia Bwana Caleb Amisi kushushwa cheo, na wamesema kwamba kama Caleb Amisi hataweza kuheshimiwa ndani ya chama cha ODM, wataondoka katika chama cha ODM. Je, Raila Odinga ameanza kupoteza uungwaji mkono? Of course, kitu ambacho sisi huwa tunakataanga kabisa ni siasa ambazo ni za kikabila, siasa za wanasiasa ambazo wanataka kuweza kujipigania interest zao, kwa sababu ukiweza kuangalia kitu ambacho kimeweza kufanya maandamano yanashuka upande wa Saboti, Trans-Nzoia, these are personal interest, because of personal interest. Eti kwamba Caleb Amisi hajaweza kupewa cheo cha wenyekiti ndio maana wanaandamana. I think hao vijana wameweza kulipwa. I'm not supporting Raila, I'm not supporting Caleb Amisi, but let the truth be told. Unahisi kwamba wananchi wanaweza wakatoka waenda kuandamana wakilalamikia mwanaume mwingine eti kwamba ameweza kuondolewa kwenye cheo fulani? Hao wamelipwa. Umepewa kila mtu punch punch ama 500 500, wameambiwa nenda mpige kelele kabisa, piga kelele kabisa, hata mimi nijulikane niko. Lakini you know, ladies and gentlemen, why do you think Mr. Caleb Amisi aliweza kuondolewa kwa kile cheo chake cha uwenyekiti wa Public Accounts Committee? Number one, hivi karibuni Caleb Amisi palikuwepo na majibizano kwenye mitandao ya kijamii na mbunge wa Homa Bay Mr. Peter Kaluma, mahala ambapo Caleb Amisi alisema kwamba waliweza kuonea Raila Odinga huruma kumpigia kampeni kutoka eneo la Western. Aswa wanasema kwamba waliweza kutumia pesa zao wakampigia Raila Odinga kampeni kabisa, lakini hawakuweza kupata kitu ambacho kinaitwa respect ndani ya chama cha ODM. Kwa hivyo akamwambia Bwana Kaluma kwamba Wakitaka wanaweza wakaondoka ndani ya chama cha ODM. So mimi ninafikiri kwamba kuondolewa kwake Caleb Amisi katika huu wadhifa kama mwenyekiti ilikuwa ni kana kwamba wanampea adhabu aweze kumuheshimu Raila. Unanielewa? This was like a punishment so that he can respect the party leader. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So sasa baada ya Caleb Amisi kutopewa wadhifa huo na baada ya wananchi kuandamana katika eneo bunge lake, Caleb Amisi amekuja na akachapisha kwenye mitandao ya kijamii akiwaambia vijana, sasa ni wakati wenu mjitokeze muweze kupigania haki zenu. Akakuja akasema kwamba the youth must rise up and salvage their country. Don't just sit down and whine. It is your future they are destroying. Theirs and their children are already guaranteed within and outside the country. Today's bad leadership, if not corrected on time, will leave a scar for many years to come. Kenya needs a renaissance. So automatically, number one, Caleb Amisi anaonekana kwamba anapingana na handshake ya Raila Odinga pamoja na William Ruto. Number two, inaonekana kwamba Caleb Amisi licha kwamba yuko ndani ya chama cha ODM ambacho kimeweza kuamua kufanya kazi na William Ruto, anampinga William Ruto kwa sababu nasikia kwamba William Ruto na watoto wake wao wamekwisha pewa kila kitu, eti kwamba vijana waweze kuamka wapiganie haki zao. Je, yaweze ikawa kwamba Caleb Amisi sasa anatafuta njia ya kuweza kuondoka ndani ya serikali ama ya kuondoka ndani ya chama cha ODM? Kwa sababu kuna fununu kwamba kutoka eneo la magharibi wanataka kuanzisha chama chao. Kuna huyu mtu mwenye anaitwa Boni Khalwale, Cleophas Malala, Edwin Sifuna. Aya, Caleb Amisi ninasikia kwamba wanataka kujiunga pamoja wakuje na chama chao. What is your take, ladies and gentlemen? Ni vizuri wanasiasa kuwatumia wananchi kupiga kamsa, kuandamana ili wao waweze kupata personal interest. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.